Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, bado tupo na Dr. Boaz Mkumbo akiwa anatuchambulia na kutuelezea kuhusiana na kirutubisho kizuri cha Omega 3 Fish Oil. Tuendelee Dr. Boaz.
Sasa ni mnichokuja kugundua ya kwamba kuna nadharia nyingi kwa nini watu wanaumwa magonjwa ya lishe.
Ndio.
Kuna nadharia nyingi. Yaani mwingine anaweza akamuona mtu anasumbuka na kujikuna sana, akamwambia wewe, hii kujikuna inasababishwa una allergy na nyama, acha nyama.
Ndio. Ndio.
Mimi naweza nikakwambia huku kujikuna kunasababishwa na matumizi ya vyakula vingi ambavyo vinaongeza sumu na kuleta kuvimba kwa mwili kwa ndani.
Ndio.
Huku kuvimba kunaweza kunasababishwa na mwili wako umekuwa na kiwango kikubwa cha omega 6 ambazo zinajeruhi mwili kwa ndani na kuvimbisha mwili kwa ndani.
Ndio. Ndio.
Sasa nitatibu vipi? Ninachokifanya, ninamwambia wewe, acha kula vyakula vyote vinavyoongeza sumu tunazoziita radikali huru, hasa vyakula vya kukaanga.
Free radicals.
Acha kuvuta sigara, acha kuvuta shisha, itasaidia sana.
Ndio. Ndio.
Lakini jitahidi kuepuka vyakula vilivyopikiwa mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Acha kupaka mafuta kwenye mkate, acha kuweka mafuta kwenye vyakula hivi kama uji, acha na hayo mambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitamwambia acha kukaanga au kurostia vyakula vyako mafuta ya mbegu, mafuta ya alizeti, pamba, soya, mahindi, karanga.
Ndio, ndio.
Haya mafuta yana kiwango kikubwa cha omega 6, yanaamsha allergy ndani ya mwili wako.
Ndio.
Sasa unashangaa dalili zinapotea, mwili unapoa. Kwa sababu gani?
Automatically.
Mimi nahangaika na kuvimba kwa mwili kwa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo nadharia kwa nini mtu anapata magonjwa sugu ya lishe zipo nyingi. Kuna mtu anasema ukila vya mafuta unanenepa, unapata magonjwa sugu.
Ndio.
Kuna mwingine anakuambia ukila nyama sijui nini nini inafanya acidic environment na kuaje. Mwingine anakuambia ukila nyama utapata cholesterol, sijui utafanya nini.
Ndio.
Yaani kuna nadharia kichungu nzima. Lakini sasa mimi wote ambao wanafuatilia hizo nadharia za mafuta na cholesterol mara nyingi huwa hawapati nafuu.
Ndio.
Mimi wanaangalia nadharia ambayo inawapa nafuu wagonjwa wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi huwa natibu nadharia ambayo inasema ya kwamba magonjwa mengi sugu yanatokana na mwili kujaa sumu ndani, mwili kuvimba na kuibua magonjwa sugu.
Ndio.
Tunaita magonjwa mengi sugu ni inflammatory disease.
Ndio. Sawa sawa.